Niko na shabiki huyo hapa ambaye yeye anatokea Kigoma kuelekea Dar es Salaam kwa mguu. Niko naye na ameshafika Dodoma na niko hapa naye sasa hivi, yani muda huu tunazungumza, manake nimemkamata maeneo haya akiwa anaelekea zake mdogo mdogo kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya fainali ya Simba dhidi ya Berkane tarehe 25. Bwana mzee wangu, kwanza mambo vipi?
Bana, kwema kabisa.
Bwana, pole kwanza kwa safari.
Safari ni njema sana.
Kigoma ni mbali.
Kigoma ni mbali kweli, lakini unyama ni mwingi sana, ubaya ubwela.
Sawa, kitu gani ambacho kimekufanya ukasema mimi natembea kutoka Kigoma kuelekea Dar kwa mguu mpaka leo umefika hapa Dodoma? Kitu gani kwanza, ukiacha kwamba sawa unaipenda Simba na vitu kama hivyo, lakini nini kimekusukuma? Kwani usipande basi, usipande ndege, usipande treni? Kitu gani kimekufanya utembee kwanza kwa mguu?
Kwanza ilikuwa ni nadhiri ambayo nilikuwa nimeiweka baada ya Simba kucheza robo fainali zipatazo 5. Nimesafiri kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam mara 5 naifata Simba kuitoa katika hatua ya robo fainali kuipeleka nusu fainali, lakini nikawa na feli. Lakini awamu hii Mungu ameleta neema, amejalia Simba tumetoboa, tumekwenda nusu mpaka tunakwenda sasa na fainali. Kwa hiyo nikasema mimi nitawapa tena zawadi yangu mashabiki wenzangu wa Simba na wanachama nchi nzima, nitatembea kwa miguu kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam